Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, kutumetea tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Carry Mastory pamoja na Baba Levo. Carry Mastory ameamua kumpinga sana vikali Baba Levo baada ya kuwa ametoa ngoma yake siku ya jana ambayo inaitwa kwa jina la Hello. Ngoma moja makini sana kwa upande wangu, nimeelewa. Ni ngoma nzuri, nimesikiliza nini, japokuwa mwishoni kule tena karudi kule kule ambako nyimbo zake tumeshazizoea. Japo alikuwa ametuahidi kwamba mwaka 2022 anabadilika kutoka kwenye uimbaji alikuwa anaimba zamani ule wa kufoka haya haya nini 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 kama anaimba hip hop. Anasema kwamba amebadilika, anaanza kuimba R&B, anaanza kuungana kina Ben Pol, anaungana kina Jux, Steve R&B, wale wote ambao ni R&B, naye pia Baba Levo anakuambia anaanza kuimba muziki ule. Sijui ni kwa nini, huenda akaona ndo sehemu pekee au ndo muziki ambao unalipa, ameamua kubadilika. Sasa amebadilika, ameanza na ngoma moja ambayo imekuja kwa lugha ya Kiingereza, kaimba kwa lugha ya Kiingereza. Watu wanampinga, wengine wanamsifia, wanasema unaweza, lakini huwa wakosekanagi wale mahaters wa kusema kwamba umezingua, hujui kuimba, muziki wewe haujui, kaa kwa kutulia. Umeona zile. Mtu msikilize kwanza hapo Baba Levo akiwa anaimba na kipande kake kadogo hapo ka wimbo, alafu tuone pia Carry Mastory alisema nini.
Show the people how you love your boy. Hello. Don't leave me. Don't leave me.
Kama hivyo kusikia hapa, kaja sema kwamba nyie Baba Levo anaimba Kiingereza, nasikia tu hello, lakini maneno mengine hata sielewi kabisa. Hivi nyie mnaelewa anachokiimba Baba Levo kwenye hii ngoma yake? Huyo ni Carry Mastory anasema kwamba mimi nasikia tu hello, lakini vitu vingine vyote sivisikii. Nasikia tu anapofika tu sema akisema hello, ndo naelewa anamaanisha nini, lakini vingine vyote sivisikii kabisa. Baba Levo akaja akamwambia kwamba ngoma ni kali, acha wewe, acha ujinga kilandage, kilandage, kilandage mkubwa wewe. Hii ngoma ni kali sana, acha ujinga wako wewe kilandage. Watu mwambia kwamba hii ngoma inaenda Grammy. Baba Levo, hii ngoma lazima Grammy tuione. Hii ngoma lazima Grammy ifike. Na mimi nakutakia kila heri mzee baba. Grammy ifike kweli na ikiwezekana ushinde kabisa na tuzo, sio kufika tu. Unasema kwamba Baba Levo, mtafutie Revocatus namba ya yule Peace Tanzania One, wabadilishe mawazo. Revocatus ana A ya hesabu, ujue kisa ile Tanzania One imefanana na Angela. Kwa sababu Baba Levo, mtafutie Revocatus mtoto wako, yule Peace Tanzania One, wabadilishane mawazo. Revocatus ana A ya hesabu ujue, au kisa ile Tanzania One inafanana na Angela wa Konde Boy, ndo maana hutaki kumweka karibu. Wanasema kwamba vijana karibuni katika peji yetu Baba Levo. Wanasema kwamba chao mwenye Pro Max zake mjini, umeua sana hii ngoma, nimeelewa sana. Wanasema kwamba wanakuonea wivu baba, ngoma kali sana, labda tu kwa wasiojua Kiingereza, kama huyo mjinga Carry Mastory ndo haelewi hii ngoma ipoje, lakini ngoma mzee umeua sana. Wanasema kwamba na wewe unataka kuipeleka nyimbo world kidunia zamani, jamani. Wanasema kwamba nakubali sana, nakubali sana, nakubali sana Baba Levo. Wanasema kwamba Kiingereza chako sasa du, kumbe Konde kwenye Kiingereza anaopiga mwingi cause nyimbo zina hiti, ila wewe hii ngoma yako haiwezi kufika popote. Unamwiga Harmonize kuimba Kiingereza, hutoweza mzee. Wanasema kwamba mkuu, safari ngoma letu lazima tuchukue Grammy. Wanasema kwamba Baba Levo, kizungu hujui, kajifundishe kwanza matamshi halafu ndo uje kuimba, unajaibisha mwenyewe. Hiyo ngoma gani sasa mzee? Wanasema kwamba kizungu hujui, kajifundishe kwanza. Wanasema kwamba eti sasa kwamba eti the way I ndich toka hapo mbwege wewe, fanya kusikia kizungu sio kujaribu kuongea. Wanasema hiki ni nini sasa jamani, Baba Levo hicho kiimba, mpuzi wewe, Kiingereza huwezi. Wanasema Konde Anakuzagamua, umeamua hadi kumuiga kuimba Kiingereza. Wanasema nyimbo za kujiandaa kwenda Marekani. Wanasema kama Januari tutaona kila rangi jamani, kila shida lazima itakuja. Hii nao ni shida nyingine Baba Levo katuletea mjini. Kiingereza gani hiki jamani unaimba we mzee? Unasema mji baraa huu jamani una mambo mbavu zangu mimi jamani nakufa hoi jamani konki. Unasema kwamba yani hili dubwana lilikuwa linamsema Hamo kuimba Kiingereza, kumbe lilikuwa linaona wivu. Eti oh, bongo naimba Kizungu inategemea nini? Unategemea nini? Kumnanga tu mtoto wa mwenzako, lakini kumbe mwenyewe unataka kuimba Kiingereza chenye hata uwezi. Unasema kwamba naona anataka kuwa Harmonize maskini, lakini hawezi. Anajitahidi sana kuimba mpaka na Kiingereza akihisi atakuwa kama vile Konde Boy, lakini huwezi mzee. Unasema kwamba sasa hivi Mondi ni baba yake, ameona ni mwana kwa comment anamuita baba. Wanasema kwamba amejifunza miaka mitatu hiyo kuimba Kiingereza, lakini wapi. Wanasema Kalima Story, Baba Levo hana akili, anampondea kila siku Harmonize kuimba Kiingereza wakati mwenyewe ndo anaimba Kiingereza afu chenyewe hakiwezi. Ni aibu kwa kweli, ni aibu sana. Sasa pengine amemumunya maneno ila kwenye dance ndo anaongeza sauti. Pengine pote anamumunya maneno hayasikiki, lakini akishatamka neno dance na hello anaongeza sauti. Hivi imeshamuelewa anachokiimba, lakini kwamba akifikia kwenye maneno mengine yote sauti inakuwa ya chini nini nini nini, lakini akifikia kwenye dance dance hello anapiga sauti sana, inaongezeka. Wasema jamani, huyu atafute tu, amtafute Juma Lokole amfundishe kuimba. Wanasema kwamba mimi nasikia hello wo wo, angeomba hata collab na Harmonize ampe mstari ya Kiingereza. Unatuaibisha sana mzee baba. Wanasema kwamba American Tour inakaribia, ndio maana ameamua kuimba nyimbo za Kiingereza ili akafanye tour Marekani na yeye. Wanasema Sheikh Sharif alisema hutotoboa, lakini sasa ona nyimbo unazoweza kutoa sasa ni maajabu matupu aisee. Wanasema kwamba Chris Brown atakupa ni aje. Okay, sasa kama du Baba Levo, unatafuta ada kwa nguvu sana mzee. Umeamua kuimba Kiingereza ili uende kimataifa sio? Haya baba, tunakuombea kila la heri mzee wangu. Kwa bora hata yeye anaimba Kiingereza, wewe hata Kiswahili chenyewe haukijui. Kalima Story. Unaandika kwa kukosea kila siku, unaandika kwa kukosea. Hakuna mtu anayeongoza kukosea Tanzania kama wewe kwenye maandishi. Unasema kwamba dokta, tunakuelewa sana mzee. Wanasema tukiachana na unafiki, ngoma hii ni kali sana. Jamani, tuacheni unafiki, hii ngoma ni kali sana. Hata mchukie vipi mwamba, hii ngoma kaua. Nasema itakuwa mwanae Levo ndo kamwandikia. Ya, itakuwa hata watoto wake wakina Leticia wale wadogo na Amana wamemwandikia kwamba baba hii hapo weka hivi, baba weka hiki hapa, andika hivi, I want this nini, unajua. Sasa kwamba nimekubali sana. Tukiachana unafiki, ngoma ni nzuri, lakini hasa kama nimesema watamtafuta teacher Konde Boy taratibu. Huyu si ndo alikuwa anasema kwamba Harmonize anaimba Kiingereza kwenye nchi ya Tanzania, mbona anaongea Kiswahili? Mbona yeye mwenyewe kaanza kuongea kuimba Kiingereza? Waachage unafiki sometime. Unampondea mtu wakati mwenyewe kumbe unatamani na huwezi kumfikia. Wewe na bosi wako wote hamwezi kumfikia Konde Boy kwenye rua kwenye kuimba Kiingereza. Wanasema kwamba bora hata yeye anaimba Kiingereza. Wanasema du, Baba Levo unatafuta ada kwa kasi sana we mzee. Watoto wako wanakupeleka puta, sio? Ya, ndi kazi yake hiyo, kwa sababu inabidi utafute namna yoyote ya kuweza kupata. Ana watoto wengi sasa hivi, ana kina Levo na ana kina Leticia, ana Amana, ana Ruby, ana mtoto mwingine tena yuko nje anadai kama shamkataa, lakini pia ni mtoto wake. Ana watoto kama watano hivi. Kwa hiyo wale wote ikifia tunataka ada baba, afu mwenyewe hauna pesa, inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo inabidi ujiongeze. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako tukutane, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote kwa wakati.